A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake ambaye ametuafikisha kuweza kukutana tena leo katika ukumbi wetu huu kama ilivyo kawaida, kila siku ya Alhamisi huwa tunakutana na kukumbushana mawili matatu katika yale machache fahamu. Leo tumeonelea tuipitie Suratul Laili ambayo nayo ipo katika juzuu amma, juzuu ya 30 kwa utaratibu wa mashaf, sura ya 92 kwa utaratibu wa mashaf kama ilivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia, na kama ilivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuapia chochote anachotaka katika viumbe wake au kwa dhati yake yeye mwenyewe. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameapia wakati wa mchana, wallaili idha yaghsha, anaapia Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa usiku pindi unapofunika kiza chake cha usiku, na bimaana ukaufunika mchana, yaghsha nahar, mchana ukatoweka ukaingia usiku, kwa maana usiku unaofunika mwangaza ule wa mchana. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anaapia wanahari idha tajalla, anaapia wakati wa mchana pindi unapodhihiri, unapochomoza kama hivi mchana. Ameapia kwa nyakati hizi yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yake mwenyewe. Ni wanachuoni wanazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kuapia nyakati hizi au kuzitaja wakati wa usiku na wakati wa mchana ni kuonesha umuhimu wa kutumia vizuri nyakati hizo. Utumie vizuri wakati wa mchana kwa yale yanayotakiwa kufanywa wakati wa mchana, kama vile ambavyo inavyohitajika utumie vizuri wakati wa usiku kwa yale ambayo yanayotakiwa kufanyika wakati wa usiku. Lililopita mchana ukishaliacha wakati wake mchana upite, kwa basi tena unalifanya nje ya wakati, na lililopaswa lifanye usiku usipolifanya, maana yake utalifanya nje ya wakati, utashindwa kufikia malengo au matakwa yale ambayo yanayohitajika kwa mwanadamu au kwako uyafanye kwa mujibu wa taratibu au na mzunguko namna ambavyo ulivyo. Kwa hiyo itumie fursa, ukikufika mchana utimize majukumu yako kama inavyotakiwa. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu wasimulia juu ya aliposhikwa mara moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambiwa kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ewe kijana, ewe ishi hapa duniani kama mpita njia tu au mgeni. Na zote mbili, ana zote mbili ni mpita njia. Ukiwa mgeni ni mpita njia, ukiwa msafiri ni mpita njia vile, maana unapita tu hapa, ipo sehemu unayoenda. Ya Abdullah ibn Umar akawa anaongezea maneno, anasema idha asbahta, ukiamkiwa ukifikiwa na asubuhi, fala tantadhiri masaa, wajibika ipasavyo, usisubiri jioni. Hakuna ngoja ngoja, wajibika wajibu wako unataka kuyafanya, majukumu yako yanayohitajika kufanya wakati wa asubuhi yatimize, yatekeleze. Wa idha amsaita, na majukumu yako yale ikifika jioni, yale unayopaswa uyatimize wakati wa jioni, fala tantadhiru sabah, usisubiri wakati wa asubuhi. Una hakika kama hiyo asubuhi utaifika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia nyakati hizi tuzitumie vizuri, tuzitumie vizuri kwa kutimiza majukumu yetu na tusitumie kuyapoteza kwa nje ya majukumu yale yanayohitajika kuyafanya. Wama khalaqa dhakara wal untha, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa ameiapia dhati yake mwenyewe, sema na yule ambaye alimuumba mwanamume wa jinsia ya kiume na mwanadamu wa jinsia ya kike. Allah subhanahu wa ta'ala anamwapia kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake wanadamu amewajalia wapo waliokuwa wanaume na wapo ambao waliokuwa wanawake, na kila mmoja ana jukumu lake. Sasa mwanamume amepewa wajibu wake na majukumu yake anayopaswa kuyafanya, kama ambavyo mwanamke amepewa majukumu yake na wajibu wake anayopaswa kufanya. Majukumu anayopaswa kufanya mwanamke afanye mwanamke, na wajibu na majukumu ya mwanamume afanye mwanamume. Kinyume chake mtavuruga, itapelekea uharibifu na dunia itaharibika, kama vile ambavyo tunayoyaona yale yanayoendelea kwa wale wanaodhani kwamba wameendelea kimaendeleo, pale ambapo wanapoacha majukumu. Mtu unapoacha majukumu, wewe kama mwanamume una majukumu yako uliopewa uyasimamie. Usiposimamia sawa sawa wewe kama mwanamume, basi utaivuruga familia au jamii. Na mwanamama ni hivyo hivyo, asiposimama vile inavyotakiwa kama mwanamama katika jamii yake, katika familia yake, basi jamii itavurugika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha katika viumbe wake wanadamu alioumba, basi kila mmoja amemuumba na amempa majukumu yake, amemwekea majukumu yake yanayopaswa kufanya. Ukivuka na ukitoka na ukitegea, ukitelekeza majukumu yako, basi unaharibu. Unaharibu kama ni familia, familia yako unaiharibu na kuitelekeza na kuivuruga, na kama jamii, jamii yako unaiharibu na kuivuruga na kuitelekeza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha na anatupa angalizo la namna hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, makusudio au kuapia kwake huko kote, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna sa'yakum shatta, hakika mienendo yenu ninyi wanadamu imetofautiana, mihangaiko yenu, mishughuliko yenu, la shatta, kwa tofauti tofauti, na kila mmoja katika hali hiyo atafikia mshughuliko wake au mihangaiko yake ile ambayo aliyokuwa amehangaikia, majukumu, amali, kazi ambazo kila mmoja ana kazi zake anazozifanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ninyi wanadamu, la shatta, kila mmoja ana mihangaiko yake, ana namna yake ya kutekeleza majukumu yake, na kila mmoja atakuja kuulizwa kwa majukumu yake hayo ambayo aliyokuwa ameshughulika nayo. Katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha, mtu yeyote ambaye atakayekuwa mishughuliko yake akajipanga kwa ajili ya mafanikio na maslahi ya akhera, wa sa'a laha sa'ya, na akashughulika mapito yake yale yanayotakiwa kupita, basi mtu huyo kana sa'yuhu mashkura, itakuwa mwenendo wake huo ni wenye kulipwa na wenye kushukuriwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi mashuhuri kabisa, sema unapopambazuka kullu nafsi yaghdu, unapopambazuka kila mmoja anahangaika kivyake. Fabai'u nafsaha wa mu'tikuha, wapo ambao wanaoitelekeza nafsi zao, wanaozididimiza nafsi zao, wakaziuza nafsi zao kwa maslahi machache. Wa mu'tikuha, na wapo ambao wanaoziacha huru nafsi zao katika mishughuliko yao na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo annasu ghadiyani, watu wanapopambazuka kila mmoja anashughulika kivyake, anahangaika kivyake, kama hivi kila mtu yupo anashughulika kivyake. Kwa hiyo namna gani mtu anashughulika anajijua mwenyewe. Sasa katika hiyo mishughuliko ambayo watu wanaoshughulika, wapo fabai'u nafsa, wapo ambao nafsi zao wanaziuza, wanaziuza kwa maslahi machache ya dunia au kwa faida chache ambazo anataka kuzipata. Mtu yuko tayari kuuza, anauza dini yake, anauza akhera yake, anauza maisha yake Anatelekeza familia yake kwa maslahi machache anayotegemea kuyapata. Wabai wa mu'tikuha, na wapo ambao wanahangaika na kuchakarika kwa ajili ya kuziweka mbali adhabu zao na nafsi zao na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja atafikia kwa lile ambalo aliloshughulika nalo. Inna sa'yakum lashatta, mienendo yenu iko tofauti tofauti. Wapo wanaoshughulika, wanawajibika, wanatimiza majukumu yao ya kidunia wakitambua yupo muumbaji na ana haki yake, na wakatimiza haki yake na wajibu wao kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapo wanaona kwamba wao wapo tu hapa, wanahitaji maslahi yao na manufaa yao kwa ajili ya maslahi ya dunia tu hapa. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, ni maisha tu ya dunia tunaishi, na wale ambao muda wao umekwisha basi wanafanya vile namna wanavyotaka. Inna sa'yakum lashatta. Fa amma man a'ta, ama yule atakayekuwa mwenye kutoa, wattaka, na akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anatoa katika vile alivyopewa kwa namna ile ambavyo inavyotakiwa kutolewa. Maana yake sio kutoa tu, unatoa kwa namna gani? Bi anfaqa malahu fi wujuhi alkhairi, akawa anatoa mali zake katika njia ya khairi, anasaidia watu wasiojiweza, anasaidia katika harakati za misikiti, anasaidia katika mishughuliko ya dini na kadhalika na kadhalika. Fa amma man ata wattaqa, akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, takal maharim wal maasi, akajiepusha na aliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake na dini kwa ujumla, wal maasi, na yale maasi yote akajiweka mbali nayo kabisa, akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wamtathala amrahu, na akatekeleza amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala wasaddaqa bil husna, sadikisha kalimatil husna, tamko la la ilaha illa Allah, tamko la imani. Saddaqa bil husna bimaana al imanu bikulli ma yajibu al imanu bihi, akayaamini yale yote yanayopaswa kuamini ni Allah subhanahu wa ta'ala, yake malaika, vitabu vyake, kuamini kuna akhera na hivi na hivi. Imani yake ikawa dhati kabisa na imara kabisa, akawa na yakini kabisa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala sema fasanuyassiruhu lilyusra, tutamwepesisha huyo, tutamwepesisha yeye huyo kuyafanya yale ambayo yanayopaswa kufanya, liadai al-amali salihat allati tuaddi ila saada, tutamtengenezea mazingira. Ukikaa sawa wewe, imani yako ikawa sawa, uko imara, una yakini, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza amri zake, basi Allah subhanahu wa ta'ala tukutengenezea mazingira mazuri kabisa ya kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mepesi kwa namna hiyo, lakini utakuwa na njia ya kuweza kutimiza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema wale ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatekeleza amri zake vile ambavyo inavyotakiwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa ubainifu wa kuweza kuyapambanua haki na batili, akaweza kuyafahamu na akayatimiza kwa namna ile ambayo inahitajika. Lakini kinyume chake, wa amma man bakhila wastaghara, ama yule atakayekuwa bakhili, hajitolei, hatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghana, na akawa anajivuna na kujidai na kujiona yeye anajitosha, hahitaji sapoti yoyote, hahitaji sapoti kwa wanadamu wenzie, hahitaji sapoti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona yeye kwa nafasi yake alionayo, kwa kazi yake alionayo, kwa mali yake, uwezo wake na hadhi yake alionayo, akaona yeye anajitosha, anajitosheleza, hahitaji msaada wala sapoti yoyote ile, na kwa hiyo anajifanyia vile anavyotaka yeye mwenyewe. Wakadhaba bil husna, zaidi ya yote akawapinga kalimati husna, akapinga imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yale yanayopaswa kuamini, kuamini akhera, kuamini kuna siku ya malipo, kuamini yupo muumbaji, kuamini kuna viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala ndio malaika, kuamini Allah ameteremsha vitabu, mitume ambao wanapaswa kufuatwa mitume yao na kufuata miongozo waliokuja nayo mitume yao katika kila dhama, akayakataa kabisa. Basi fasanuyasiruhu lilusra, hayo tutamfanyia wepesi kwa njia yake itakayomfikisha motoni. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na tunusu. Watu wanaogelea, ukiogelea katika madhambi unaogelea, unajikuta kufanya mambo ya makosa wala si jambo shida, kwa sababu ndio umejikita katika utaratibu huo wewe.
Wewe mwenyewe umejiingiza katika sura ya kwamba wewe uwe mkaidi, wewe sio mtekelezaji, basi utaona kila baya wewe unaogelea nalo, kila likija baya unaogelea nalo, na kila likija jema, jambo jema wewe kwako unaona zito kabisa. Kwa hiyo inabidi kujiangalia namna gani ambavyo sisi tunavyokuwa tunaogelea ogelea katika mabaya, na mpaka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atudumishe katika imani ya dhati kabisa isiyokuwa na kuyumbayumba wala kutikisika. Wama yughni anhu maluhu, na wala haitomsaidia yeye mali yake wala cheo chake, idha taradda, atakapotoswa na kuingizwa katika adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, haitosaidia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala mara wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurakum, kuja ni kama tulivyoomba, kila mmoja tenda mwenyewe, hakuna wa kuweza kumsaidia chochote. Na siku ile watu watatamani lilladhina stajabu lirabbihim alhusna. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema walioitikia, waliokubali mafundisho na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaitikia wakatimiza yanayopaswa kutimiza, humul husna, watapata mazuri zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake, walladhina lam yastajibu lahu, wale ambao wasioitikia, waliokataa wito wake, waliokataa maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake, basi lau anna lahum ma fi ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu, atatamani lau dunia yote na vilivyopo na mara mbili mfano wa hivyo vilivyokuwa navyo alikuwa navyo, atatamani kwamba lau angevitoa kafara iwe fidia kwake yeye aweze kunusurika na ile adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapi itasaidia nini? Haiwezi kusaidia. Suratul Haqq, Allah anasema yule tafikia mwanadamu anasema halaka anni sultani ma aghna anni maliya, hainisaidii mimi mali yangu, halaka anni sultani, mamlaka yangu yote yameondoka, yamepotea hapa, sina, nimekuja huku sina mamlaka, nilikuwa na cheo, nilikuwa na mali, nilikuwa na hili, nilikuwa natuma watu, nafanya hivi, lakini leo wapi? Vyote hivyo vimepotea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatahadharisha katika mienendo, maanake anazungumzia pointi muhimu ile, inna sa'yakum la shatta, mnavyohangaika hivi, mihangaiko yenu iko tofauti tofauti, wapo watu watiifu na wapo watu waliokuwa waovu. Kwa hiyo mtu unaposhughulika, unavyoamka, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu nasi, watu wote kuna vipambazuka, kila mtu anakimbilia na upande wake. Famubikuha, wapo wanaozitesa na kuziangamiza nafsi zao, wameutikuha, na wapo ambazo nafsi zao wanaziacha huru na adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kila mmoja aangalie mihangaiko yake anayohangaika, mihangaiko ya namna gani, mihangaiko hiyo itamfikisha wapi. Hivyo unavyojitoa, unavyojishughulisha mchana kutwa, kama tulivyoanza walaili idha yaksha wan nahari idha tajalla, unavyojivuruga mchana kutwa na unavyojivuruga usiku kucha, uko vipi? Ule Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea watu wa peponi watakapokuwa wanajadili na kuzungumza na kuwauliza watu wa motoni, ma salakakum fi sakari, kitu gani kimewafanya ninyi muingie katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya moto wa sakari? Qalu lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa sio hatuswali. Hatuswali, wenyewe wanakiri kwamba yale makosa yao walionayo, hatuswali. Wala nakum nut'imu almiskin, hatusaidii maskina. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, kwa tunaogelea mchana kukicha, tuko kwenye viunga hivi, unaingia kazini, ukitoka hapo leo jioni uko kiunga hiki, kesho uko kiunga kile, leo uko kiunga kile, wiki hii weekend hii unajitupa wapi? Usiku. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tunaogelea, tunaogelea katika machafu, katika maovu yale ambayo tulikuwa tunaona sisi tunastarehe. Kwa hiyo inna sa'yakum la shatta, kila mmoja aangalie anaogelea wapi. Si katika wakati ile mtu akaja akasema fa'tarafu bidhambi sawfa bi ashabi, watu wakaja wakalalamika wakasema lau kunna nasma au naqilu ma kunna fi ashabi sa, tungekuwa tunaelewa. Lau kunna nasma, tungekuwa tunasikia usikiaji wa kuelewa, maana sio kusikia, lakini ni shida ni kuwa na yakini ya yale tunayoyasikia. Lau kunna nasma, lau tungekuwa tunasikia vile inavyopaswa kusikia, au naaqil, au tunaingiza akilini, ma kunna fi ashabi sa'i, maana yake watu watajitambua.
Allah atunusuru asitufanye katika hao. Watajitambua na kukiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba akili zao zilikuwa ovyo, akili zao zilikuwa ovyo, usikivu wao haukuwa sawa sawa. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, moto huu Allah ameuandaa kwa sababu ya wanadamu na majini ambao lahum qulubun la yafqahun. Tatizo ni kwamba Allah amempa nyoyo za kuzingatia na kutafakari, lakini hawazitumii. Wala hum ayun, na wana macho lakini la yubsiruna biha, hawaoni kwa macho hayo walionayo, hatumii kuona, kuiona haki, hawataki kuiona haki. Wala hum adhan, wana masikio lakini la yasmauna biha, hawako tayari kuisikia haki. Wala hum ayun la yubsiruna biha, na macho hawaoni kuiona haki. Wana macho hawaoni kuiona haki, wana masikio hawasikii kuiona haki, wana nyoyo hawazingatii kuzingatia juu ya haki, yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani, yale yaliyokuja nayo dini ya Uislamu hawazingatii. Tunasema ulaika kal an'am bal hum adallu sabila. Kwa hiyo ala kulli hali, basi haitomsaidia mtu siku ile, lazima inna sa'yakum la shatta, mihangaiko yetu tunayohangaika, kila mmoja ajiangalie asubuhi, na ikifika jioni unajiasesi, umehangaika, umepita wapi? Mapito yako uliopita yako sawa sawa, ulipoteleza unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wanadamu kuteleza kupo, ulipoteleza unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na unajiimarisha, ukaa sawa, usirudie katika yale makosa uliyopata uliyofanya huko nyuma. Inna alaina lalhuda, hakika kwetu sisi ndo kwenye muongozo. Uongofu unapatikana kwa ukitaka uongofu, ukitaka mtu kuogoka, ukitaka kuelewa, ukitaka kupita njia sawa sawa, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze njia sawa sawa, kwa sababu muongozo unatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna alaina lalhuda, tarika alkhairi wa tarika Allah subhanahu wa ta'ala ni kuongoza njia ya kheri. Ukitaka njia ya kheri, kama tunavyosema katika sala zetu, ihdina sirata mustaqim wa inna lana lal akhirata wal ula, na hakika ya sisi ana lal akhirata wal ula, ndio tunavimiliki vilivyopo duniani na vilivyo akhera, vyote viko ni miliki yake Allah subhanahu wa ta'ala, uendeshaji, uongozaji. Kwa hiyo msivitolee macho, msivihangaikie duniani, shughulika unavyotakiwa kushughulika, majukumu yako timiza inavyopaswa, usivuke mipaka yako, usivuke mipaka ya kibinadamu, usije ukawa unatoka kabisa nje ya mipaka ya kibinadamu. Tekeleza majukumu yako inavyotakiwa, usivuke hapo. Faandhartukum, Allah subhanahu wa ta'ala sema tunawaonya, tunawatahadharisha. Maelezo haya yote tunajua kila mmoja anashughulika sawa, unashughulika kivyako, kila mmoja anashughulika kivyake, lakini ndio faandhartukum naran talazza, tunawatahadharisha tu kwamba huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna moto wenye kuwaka. Tahadharini mnavyohangaika huko, hiyo mihangaiko yenu hiyo, chukueni hatua stahiki, msije mkaangukie kwenye moto wenye kuwaka. Faandhartukum naran talazza, tunawaonya ninyi, tunawatahadharisha. Mnahangaika, mnatafuta, unaamka asubuhi unatafuta riziki yako, unatafuta uendeshe maisha yako, unatafuta upate kilicho bora katika kila kitu unachokihitaji, unachokitamani, lakini chukueni hatua sawasawa, tahadharini mnayohangaikia hayo yawe ya sawasawa, yanapita katika njia sawasawa, msije mkajivuruga mkaharibikiwa mkaishia pabaya. Moto ambao la yaslaha illa al-ashqa, hawaingii ila watu waovu. Huo moto tunawatahadharisha, lakini ni watu waovu waliokuwa si wasikivu, wakaidi, wasiotaka kufuata maelekezo na mwongozo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi kadhaba wa tawalla, ambao wenye kukanusha, wenye kukaidi na wenye kupuuza, wenye kukanusha na kukaidi na kupuuza mwongozo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Unaelekezwa hiki, fanya hiki, wewe umeziba masikio, umejizima data, umefunga vioo, umefanya kila unachoambiwa bwana, hicho unachofanya sicho, hicho hakifai. Huo mwenendo unavyohangaika, inna sa'yakum lashatta, ni kweli kabisa, na mihangaiko tofauti. Unahangaika, unajitafutia maisha, unatafuta riziki, unaotafutia watoto, familia, wewe mwenyewe na hivi na hivi, lakini hivyo unavyokwenda hivyo sivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hataki hayo. Njia hiyo unayopita sio njia ya sawa sawa, lakini wapi? Alladhi kadhaba, wewe unapuuza. An raahu istaghna, kile vile sema kwa kujivuna, kujiona unajitosheleza, uhitaji support, uhitaji msaada wowote kwa nafasi yako. Kwa hiyo tunawatahadharisha bwana, tahadharini katika mienendo yenu mnayohangaika.
Ukicha ukipambazuka, mnavyohangaika, mnavyotafuta, mnavyouza, mnavyofanya kazi, mnavyolima, mnavyowajibika, mnavyoamiliana na watu, tahadharini bwana, msije mkaamiliana katika njia au miamala iliyokuwa mibaya asiyoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tahadharini, tunawaonya msije mkaingia katika adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ya hatari kabisa. Kwa hiyo Allah anawatahadharisha, wasayajannabuha al-atqa, sayujannabuha al-atqa, na wanaepukana na moto huo na wacha Mungu wenye pale. Fa amma man a'ta, na ndio wanaozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, inna sa'yakum shatta amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Pili, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba, ndio wanaoelezea. Kwa hiyo wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala wakachunga mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inna likulli malikin hima, kila mtawala, kila mfalme ana himaya yake. Ukiingia katika himaya ya mfalme usilalamike bwana, akikukamata usije ukalalamika bwana, iko vipi? Ala wa inna himallahi maharimu, himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale aliyokataza msiyaingie. Kwa hiyo wale waliokuwa wamejichunga na wakaogopa na wakatimiza majukumu yao juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, alladhina alatika, wale wacha Mungu, alladhi ambao kwamba katika sifa zao yuti malahu yatazakka, wanatoa mali zao kwa ajili ya kuitakasa katika vile ambavyo Allah amewaruzuku wanavitoa, wanasaidiana wao wenyewe kwa wenyewe, wanasaidiana, wanaimarisha dini inapobidi kujenga misikiti, kuimarisha madrasa, kuimarisha vituo vya dini na kadhalika, wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ifahamike, wama li ahadin indahu min tujza, hakuna yoyote ambaye katika neema ambayo aliyokuwa anaitoa wala haitoi kwa ajili ya kutafuta fahari. Aya imeteremka zaidi kwa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu kwa bia yake ya kumkomboa Sayyidina Bilali radhiyallahu anhu pale ambapo Makureshi wasema amenunua kwa mali nyingi ili aonekane na hivi. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamtakasa Sayyidina Abu Bakar. Na kwa hiyo yeyote yule anayetoa kwa ajili ya kutafuta radhi za illa bitighaa wajhi rabbih, yeye Allah akamsafishia kabisa kwamba anatoa kwa ajili ya kutafuta radhi zake za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtukufu alikuwa mkubwa. Na Allah anasema wala saufa, wallahi atamliwa. Hapa wanachuoni wakamuelezea kwamba ni Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, lakini yeyote yule mwingine ambaye anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea walladhina, na wale ambao kwamba sabaru, wamevumilia ibtighaa wajhi rabbihim, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wao, wanavumilia katika yepi? Qamu salata, toa wakasimamisha swala inavyotakiwa, wa anfaqu, wakatoa mimma razaqnahum, katika vile walivyopewa walivyoruzukiwa, sirran wa alania, inapobidi kutoa kwa siri wanatoa, inapobidi kutoa kwa dhahiri wanatoa. Wayadrauna bil hasanati sayyi'a, wanaziwia mabaya kwa kufanya mazuri. Ukimfanyia ubaya yeye hakufanyia ubaya yeye, alhamdulillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kufanyia hisani, hata umemkatili vipi, umemuudhi, umemkera, umemdhulumu, ukihitaji msaada wake atakusaidia, ukihitaji sapoti yake atakusaidia. Hao ndio watu Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ibtighaa wajhi rabbi. Yeyote yule mwenye sifa hizi, Allah anasema ulaika wao mwema kabisa, ulikuwa mzuri kabisa, una nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema jannat yadkhuluna wa man salaha min aba, wataingia wao na waliokaa sawa katika wazee wao, kizazi chao, azwaji zao, wa dhurriyati, kizazi chao. Allah subhanahu wa ta'ala hata waingize kwa rehema zake. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli ba'd alladhina bitaghaw sabaru ibtighaa wajhi rabbi. Kwa hiyo wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihim al-a'la wala sawfa yarda, Allah atawaridhia. Hapa ametajwa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu kwa mujibu wa tukio hilo, lakini yeyote atakayepita katika mapito ya namna ile, unatoa, unasaidia, unafundisha, unaelimisha, unasuluhisha, unafanya kile, unafanya kile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia Hapo inakuwa mwisho wa Suratul Laili na tutasimamia hapo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.